Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati tumekutana kwa zote kwa mitandao ya kijamii. Tupo bado na Mange Kimambi, bado tupo na Mange Kimambi wa kujiita dada wa taifa pamoja na Zuchu. Tukiachana ule ujumbe wa kwanza, ujumbe ambao ameweza kuposti Zuchu akiwa na mamake, lakini pia ameweza kuongeza ujumbe mwingine, na yote hii ni kwa sababu pia Zuchu alikuweza kumchamba Mange Kimambi wakati yeye alikuwa amelala. Alipokuwa amepumzika akasema kwamba nitakuja nielezee, nitakuja nimchambe huyu mtoto siku ya kesho, ambayo sasa Zuchu Mange Kimambi baada ya kuamka akaendelea na movie alipoishia. Ameweza kuandika mambo mazito kwamba mtoto ameshaingiliwa kinyume na maumbile yake, ambaye aliingiliwa na Diamond, lakini bado tu yuko amemng'ang'ania yule mwanaume. Anaonyesha ni jinsi gani huyu binti yuko desperate, manake hataki kumove, hataki kumwacha yule mwanaume, licha kuwa Zuchu amesema kwamba kama ni kufanyiwa matukio nafanyiwa mimi, wewe na kuhusu nini? Kama ni kufanyiwa yote ambayo unayasema ni mimi, wewe hayakuhusu. Kama ni kuwa desperate ni mimi, wewe haikuhusu. Sasa Mange Kimambi amekuja akaposti picha ya Zuchu na kusema kwamba muone sura kama analia, kifua cheupe utasema ni Khaled Boy, kitako kama glory za mdako. We nyau, kwanza mimi nilikuwaga on your side always. Mimi ndo nilifanyaga kidogo watu wakakuona ni mtu unayefaa kuwa na Diamond. Alafu jana unanichamba sababu ya Luhi, pumbafu. Luhi anakupandisha gari moja na mwanamke wake. Yaani ile kukupandisha gari moja na Gigi, halafu yeye akapanda gari nyingine, alikuwa anakuonyesha wewe na Gigi mna thamani sawa kwake. Pumbafu. Na bado unajikaza kusema mimi na Gigi we are good, ili tu ufiche matukio ya wazi wazi uliopigwa and the disrespect uliopitia. Yaani wewe ulivyo desperate unaweza hata kusema mimi and Paula we are good ili tu ukanushe. Na wakati alitoka na huyo Luhi wako mpaka ukatapika nyongo. Maana Luhi alikuwa na kazi ya kwenda kulala kwa Kajala, kipindi kile Kajala anakaa kwa Konde Boy. Uvumilivu ukakushinda, ukamfuata Kajala, ukamwambia mwambie mwanao amwache bwanangu. Halafu najisifia eti wenzio waling'atuka kwa Diamond. Wenzio waling'atuka sababu wanajiamini kuna maisha mengine zaidi ya kung'ang'ania janaume lisilokuheshimu. Tena usirudie tena hiyo sentesi ya wenzio waling'atuka. Huna maajabu, ndo maana mwanaume anakuacha ndani anaenda kukutana na Gigy Money. Kwamba unanisema mimi sina talent. We pumbafu nini? Nimekaa vizuri kimaisha sababu ya umbea. Unadhani sio talent hiyo? Wewe hiyo talent yako imekupa nini zaidi ya stress za maisha na kutatuliwa tu marinda? Umebaki sehemu zako za siri za nyuma ziko wazi. Mwanaume bado anakutumia tu, haujaolewa mpaka leo. Eti oh mtoto wa pwani, oh Mzanzibari, mtoto wa pwani unaingiliwa kinyume na maumbile. Miaka miwili hata ndoa ya mkeka upewi. Mtoto wa pwani unasaidiwa na Gigi kumtimizia haja bwanako. Nakojoa mimi, nakojoa kabisa. Eti bwana wangu. Huyo ni dada wa taifa Mange Kimambi akiendelea kumpa vyake mwanadada Zuchu. Yaani mambo ni mengi kweli kweli. Yaani leo toka juzi Insta imesimama. Omari Mario kaka zake pembeni anatazama tu movie inaendaje, movie imefikia wapi. Maana sasa hivi tayari wameshatoka tena kwenye mambo ya mziki, wameshaenda kwenye mambo ya kifamilia. Sasa hivi ni kudhalilishana mwanzo mwisho. Sasa hivi ni kuonyeshana kwamba nani ni nani, yupi ni yupi. Atakayewahi kutoka kwenye mashindano basi ndio huyo atakuwa ameshindwa hii vita. Zuchu na Mange Kimambi, vita ni nzito kweli kweli. Kwamba sasa kifua, sio kama jamani, sasa kifua nini tena Mange au ndo kimependwa? Hii dunia inatakiwa tu enjoy tu stress, tumwachie shetani. Sasa kama una refresh hii page kila baada ya dakika 5, gonga like twende pamoja. Mimi niko na Mange mpaka mwisho wa dahli. Tunaendelea kuenjoy naye. Yaani ni hivi, hakuna kulala, sisi tunaendelea na hii mambo mpaka mwisho.
Wasema huyu Dondocha anasema nini kwanza? Anasema nini kwanza? Tunasemaje, hii vita mimi ndo nilikuwa naisubiriaga sana miaka mingi, lakini sasa leo nadhani imekuja wakati sahihi, acha tuendelee kuenjoy. Wasema Zuchu amejitafutia depression ya milele. Guys, mastaa wa TZ kuna kitu mnashindwa kuelewa. Wa TZ we know nothing about maisha ya Mange, so hakunaga cha kumchamba zaidi ya mwili wake, which is still a big deal kule Marekani. Ubonge wala makalio makubwa sio deal kule. Wewe unapomjibu Mange unamchokonoa na unaishi Tanzania. Definitely mambo yako yanajulikana, umbea unasambaa. Ushauri wangu tu, kaeni kimya sasa. Tungejua kama Zuchu alitanuliwa tayari na ameshatatuliwa malinda tayari na yeye no, lakini kayataka mwenyewe, na hiyo depression ambayo inamtafuna sana. Even if she can't, even if she act yuko strong, lakini ukweli ni kwamba sasa hivi atakuwa na kitu moyoni mwake ambacho kinamtafuna taratibu Zuchu kwa sababu ya haya maneno ambayo mwanadada Mange Kimambi kayatoa. Kiukweli ni ajabu na ni aibu kubwa mno. Ni bora angekaa tu kimya, maana huyu binti Mange Kimambi ukimkalia kimya anakosa cha kuongea. Wasema wasanii wetu kubishana na Mange mnajishusha sana. Mange Kimambi ni shabiki mwenzetu tu kutoka sehemu mbalimbali, mfano wengine tupo Mbeya vijijini, yeye yuko Marekani vijijini, hakuna utofauti kati yetu na yeye. Kwa hiyo huwa mnampotezea, mngekuwa mnampotezeaga tu, wala msimpe ya time yoyote wala kumsikiliza, maana mnampa tu kiki za bure ambazo ye mwenyewe hafai wala stahili kuzipata. Wasikwamba tutalala kweli leo au tunakesha tena kama jana, tunakesha kama popo. Wasikwamba kivumbi ni leo, Mange hatujakuzoea hivyo bana, hebu chamba vizuri basi. Mtu kama unambembeleza hivi jamani, hadi Zuchu anataka kusinzia. Hatujakuzoea kuchamba kwa namna hiyo. Unaomba uchambe kabisa dadangu, dada wa taifa, nchi inakutegemea wewe kwenye michambo. Sasa hili swala mpaka liingiliwe na viongozi ndo watakuja kuliacha. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Wewe comment hapo chini sasa, kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kusema baadaye ndipo Mola kijali kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you wasusimi kwa info za kila siku. Chao.